Wa Itikadi na Uenezi Bwana Nape Nnauye alikutana na waandishi wa habari na kubainisha mambo mbalimbali yanayokihusu chama hicho na kusema kuwa chama kinasimamia uadilifu kwa watu wote na sio watu fulani tu, na hata kujivua gamba ni dhana ya pamoja, na si vyema kudai kuwa katika vikao hivi jambo kuu ni watu kujivua gamba.
Uadilifu tukatoa mifano, na hili kwenye mikutano yangu mingi sana nilikuwa nikilizungumza, watu walikuwa wakiniuliza hivi, nikasema kuoga unaanzia kichwani, lakini unaoga mwili mzima, na nyinyi mmeandika hii kitu, lakini bado mkienda mnaitupa, mnarudi kwenye kichwa, hamwendi mwili mzima. Na nikasema hata siku ile tulitoa mifano kwamba leo ukienda barabarani ukiwauliza Watanzania inaitwa nini ufisadi? Ufisadi mkubwa unaozungumzwa ni upi? Watakutajia haraka haraka, wala hata ukimwamsha usiku amelala atakwambia Rada, Kagoda, Doas, EPA, sijui nini. Na hii tulitoa kama mifano.
Kuhusu mpasuko unaosema kuwepo katika chama hicho hauna msingi, na kusema kuwa kama kutetea maslahi ya umma na kuboresha utendaji wa CCM ni mpasuko, basi ni mpasuko wenye tija.
Leo kuboresha maslahi ya watumishi kuna kipasuaje chama, kwa sababu ndio sehemu ya mageuzi ndani ya chama. Leo kutengeneza namna chama kinavyowasiliana na umma, kutumia social media na mambo mengine, kuna kipasuaje chama? Au kusimamia uadilifu ndani ya chama kuna kipasuaje chama? Kwa sababu ukisimamia uadilifu, kama ni mpasuko, basi utakuwa ni mpasuko kati ya waovu na waadilifu.
Mapinduzi CCM vimeshaanza hapa mjini Dodoma chini ya mwenyekiti Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nikiripoti kutoka makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa mjini Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Baadhi ya wanaume wanaoishi katika mkoa wa Arusha, kata ya Meru, kijiji cha Leguruki.